Mtu yoyote ambaye anaweka chapisho linalohusu masuala ya serikali,
Yes.
kama ana roho ndogo atafunga uwanja ya comment, asiweze kupokea comment ambazo zinawekwa pale.
Yes.
Binafsi wanajiulizaga, je, vijana wameamuka kifikra au vijana wamekuwa sio waoga?
Okay. Unachokizungumza ni kweli na tatizo liko hapa. Nianzie hapa. Upendo mkubwa ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituachia kama taifa. Alituambia, aliongea ukweli, ili taifa lolote likue, liweze kustawi, liweze kushamili, ni lazima likubali kukabiliana na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza alituambia lazima tukabiliane na ujinga. Ni ulisi baba wa taifa anatuachia wa Tanzania. Jambo la pili, lazima tukabiliane na malazi. Jambo la tatu ni lazima tukabiliane na umaskini. Sasa mimi niende kwenye engo ya ujinga. Moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kurithi kutoka kwa hayati baba wa taifa na ameweza kukiendeleza ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunakombolewa na swala la ujinga. Na ujinga tunakombolewaje? Leo tunavyo vyuo vya VETA. Leo tunavyo vyuo na vyuo vikuu. Tunavyo vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vikuu.
Vyuo vya kati na vyuo vya
Na juzi umeona kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam kimepelekwa Zanzibar, kimepelekwa Lindi, kimepelekwa Kagera. Naona ni jitihada za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanaondokana na ujinga. Sasa ujinga hatujaanza kuondoa leo. Hata marais waliopita kazi yao kubwa ilikuwa ni kuondoa ujinga. Ujinga ili uondoe lazima mtu apate elimu, ajifunze. Sasa tumepeleka, serikali imepeleka watoto shule. Tena kutoka shule ya msingi mpaka form 4 bure, elimu bure. Mpaka form 6 elimu bure. Akienda chuo kikuu anapewa bumu, fedha ya kujikimu kwa siku. Kapandisha Mheshimiwa Rais kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000. Mheshimiwa Rais ameachana na hilo, amehakikisha kwamba miundombinu ya vyuo na vyuo vikuu inaimarika nchi nzima. Miundombinu ya madarasa inaimarika nchi nzima. Tumeona mwaka jana namna ambavyo mwaka juzi ameongeza idadi ya madarasa nchi nzima. Leo ni Januari, wanafunzi wameenda shuleni. Tukubaliane hivyo. Wamekaa katika mazingira mazuri, wanasoma vizuri. Ni jitihada za nani? Za serikali. Kuondoa nini? Ujinga. Twende katika ukweli sasa.
jibu ya swala.
Hawa vijana sasa, hawa vijana ambao wamepewa fursa ya kuiona elimu, ya kupata elimu, wameenda shule tena kwa mseleleko. Mimi mwenyewe pia nikiwa bado kijana, mimi nimeenda shuleni kwa mseleleko sana, unaona? Kila kitu kipo, vitendea kazi vyote vipo, wewe kazi yako ni kukaa na kusoma. Vijana wamebadilika kuondokana na ile hadha ya kutumia taaluma yao, maarifa yao walioyapata shule, kuondoa ujinga wao, sawa, na badala yake kuwa ni vijana na raia wema wa taifa lao. Na hawa si vijana wengine, vijana wa Gen Z. Kwa sababu hata ukija kuona wale ambao wana comment message chafu, je, tulikupeleka shule ili ukaende kucomment matusi kwenye peji za watu? Jibu ni hapana. Ule ni nini? Ule ni ujinga. Je, tulikupeleka shule ili uende kuandaa maendeleo yanayofanywa na serikali yako? Jibu ni hapana, ule ni ujinga. Je, tulikupeleka shule ili uende kutukana viongozi wako? Ule ni ujinga. Je, tulikupeleka shule ili uende kutumia artificial intelligence vibaya? Hapana. Lengo na nani kwamba utumie AI akili mnemba vizuri kwa maslahi mapana ya taifa lako. Huo ni ujinga. Je, tulikupeleka shule ili ukubali kununuliwa na watu na mataifa mengine kwa lengo la kuandaa nchi yako? Hapana, ule ni ujinga. Tulikupeleka shule ili nchi yetu ya taifa ya Tanzania iendelee kukua kupitia taaluma yako, kutumia maarifa yako ambayo umeyapata shule, tupate maendeleo kama taifa. Lakini badala yake tumewapeleka shule vijana. Vijana wametafsiri ile shule, wameitengeneza kwenye ujinga. Wakati lengo letu lilikuwa ni kuondoa ujinga, waje waisaidie taifa lao la Tanzania. Kwa kijana yeyote ambaye unamuona Ana nadharia ya kwenda kukomenti negative kwenye viongozi, kuwatukana, sijui kufanyaje. Ni kijana ambaye bado yupo kwenye age ya ujinga. Bado hajajitambua anataka nini. Kijana aliyejitambua yuko focus. Fuatilia wote hao. Unanunulika eti kwa kulipa shilingi 10,000, shilingi 20,000 kwa ajili ya kwenda kumtukana kiongozi fulani ili upate nini?
Wako ambao wanafanya biashara.
Yes, wapo. Ule ndio ujinga sasa. Kwa hiyo tunajikuta taifa elimu yetu, ndio maana wakati mwingine watu wanakaa na watu ambao wanaongoza kuitukana elimu yetu ndio hao hao wajinga. Leo ndio utakuta wanasema elimu ya Tanzania nini na nini hivi na hivi, lakini wao ndio wameshindwa kuitranslate ile elimu ili waje wasaidie vizazi vingine hivi vinavyokuja. Ndio hao tunawaita ni vijana wa Gen Z, wanaojiita wao sasa ni vijana wa Gen Z, kwa sababu wao ndio wamepata hizo elimu, wamekuta kila kitu kipo. Wakati mwingine tuwaulize wazee walipitia mapito gani? Kiongozi anakaa anafunga comment, ni kweli usicomment, maana sasa matusi anakuwa ni mengi kuliko ukweli. Na utamaduni tumeulisi wapi? Sio utamaduni wetu. Kwa hiyo naweza nikafikiri hiyo ndo chanzo. Kwa hiyo
Nini kifanyike?
jambo ambalo ni la muhimu na la msingi sana kufanyika, kwanza ni lazima tujivunie nchi yetu ya Tanzania. Ni kweli kwamba tumesomesha vijana wengi na nchi yetu imesha peleka vijana wengi shule. Maana ni kwamba lengo letu ni kutuondoe ujinga. Ni kweli tumefanikiwa. Saizi vijana zaidi ya asilimia 80 90 taifa hili watu wanajua, nafikiri zaidi ya asilimia 90 watu wanajua kusoma na kuandika. Ni ngumu saizi ukamkuta mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo tushatoa ujinga wa watu. Hawa vijana wawe wa kweli, wameenda shule, wamepata elimu, wamepata maarifa. Wawe wa kweli, watumie elimu yao, watumie maarifa yao kwenda kuisaidia nchi ya Tanzania. Asitokee mtu kuadaa maendeleo ya taifa lake. Asitokee mtu kuvunja utamaduni wa Kitanzania. Asitokee mtu kuvunja misingi ya Kitanzania. Asitokee mtu kuvunja mila na desturi ambazo sisi tumejiwekea. Vijana tulioelimika, tuliokomboleka kifikra, tuende kutumia elimu yetu ile kwenda kusaidia nchi yetu kwenye maslahi mapana ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Tukifanya hivyo kama vijana, tukiwa na mentality ama na perception hiyo yote, wote tutafanikiwa. Lakini hivi hivi itakuwa bado ngumu sana.
Najaribu kukutafsiri hapa na kufikiria na kasema kwamba ikatokea huko mbeleni Panja akapata nafasi ya uongozi, iwe labda ni hata mkuu wa wilaya.
Yes.
Naona kabisa jinsi ambavyo wale kundi la vijana wale ambao wataenda kinyume na sheria, akiwachukulia hatua yeye mwenyewe kwa kuwatandika viboko. Labda tunapokuwa tunamalizia leo, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwenyekiti wa chama chako cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka 66 ameitimiza siku hii ya leo.
Yes. Yes.
Upi ujumbe wako kwake?
Kwanza Watanzania tunampenda sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama ambaye kila akienda kulala anaiwaza Tanzania. Kila yamkini pia akiwa amelala, ndoto yake kubwa anayoiota anaiota ni Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Yamkini akiwa sio yamkini, akiwa anaamka anaiwaza Tanzania. Yamkini hata akiwa anatembea focus yake kubwa ni Tanzania. Sisi wa Tanzania tuna deni kubwa sana kwake. Na sisi ambao tumejitambua, na wewe Petiti ukiwepo, maana na wewe bwana, wewe mambo yako ni mazuri. Na kuona wewe ni mjenzi wa fikra ya jamii mpya sasa. Kwa hiyo sisi wazalendo na wewe ndugu yangu Petit hapo ukiwepo, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Wako watu wanaombea hata viongozi wafe. Ndo tamaduni, ndo vijana wa Gen Z uliosema. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, Mungu ampe maarifa zaidi. Mungu ampe hekima na busara zaidi. Lakini Mungu aendelee kumpa afya zaidi. Yote hayo ni kwa sababu ya nia njema ya kutuongoza ambayo ameionyesha kwetu sisi wa Tanzania.
Kila Mtanzania kabla hajaenda kulala hakikisha analiombea taifa lake la Tanzania.
Sawa sawa.
Kabla hajaamka hakikisha analiombea taifa lake la Tanzania. Yamkini pia hata anapotembea ajihakikisha anaiombea taifa lake la Tanzania, lakini pia aendelee kumwombea huyu mama kwa sababu amebeba dhamira ya dhati, amebeba maono yetu sisi wa Tanzania na maslahi sisi vijana wa Kitanzania.
The Bantu, The Bantu.